Lazaro NYALANDO anachokisema humu bungeni, mniambie tangu ametoka kwenye uwaziri lini amesimama kuzungumza kama mbunge? Alafu akasema hisia zake, spika akamkataza. Akasema hisia zake, spika akamtoa nje na polisi. Ni lini? Mimi namchukulia, na ndio maana nasema nina wasiwasi. Nina wasiwasi kuna baadhi ya watendaji wa serikali sio waaminifu kwenye kutoa siri. Sasa hivi serikali imetengeneza mfumo wa kuchambua sisi viongozi, wale waliokuwa viongozi wa zamani na sisi tuliopo, kujua nani fisadi alikosea wapi, ili wachukue hatua za kuwapeleka mahakamani. Nina wasiwasi Mheshimiwa NYALANDO atakuwa alipata taarifa, pengine yumo katika listi ya uchunguzi. Kwa hiyo kaona atumie fursa hii kukimbia, ili baadaye atakapokuja kukamatwa au kuanza kuhojiwa asingizie kwamba anahojiwa kwa sababu kaenda upinzani. Mimi nina wasiwasi kwamba kuna mahali siri zimevuja, lakini si kwamba ana hoja ya msingi kabisa ya kuondoka kwenye chama. Lakini vile vile nisikitike sana na mzee wangu Mzee Lowassa katika kumpokea NYALANDO alizungumza jana, anasema sasa Chadema imepata dume. Jike alikuwa nani kwenye Chadema? Ambao sasa dume limekuja litakuja kumzalisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanasiasa wakifikia hatua fulani wanatakiwa wajizuie kusema, na tuwe na umri wa watu kustaafu na kukaa kulea wajukuu. Haiwezekani ukishamaliza kichwani mawazo yako ukaendelea kuimplement, utazungumza vitu ambavyo vitakuletea aibu kubwa sana. Unaposema tumepata dume, manake kwenye Chadema kuna majike ambayo sasa NYALANDO anatakiwa aende kuyazalisha, kitu ambacho si sawa. La kwanza kabisa mimi nataka nimshukuru sana Dr. Magufuli kwa namna anavyoongoza taifa letu. Lakini nimuombe vile vile aendelee kulea. Hawa ni watu ambao wamelelewa kwa muda mrefu, wamedekezwa, wanafanya mambo ya hovyo, wanatazamwa. Wanafikiria mtu akiwa mbaya CCM akienda upinzani ghafla anakuwa mzuri. Ukiwasikiliza wapinzani walivyokuwa wanamzungumza NYALANDO kabla hajahama, walikuwa wanamshambulia kama kiongozi dhaifu na dhalili asiyefaa. Lakini baada tu ya kujiunga na Chadema utasikia sifa nyingi. Hizi ni siasa ninazoziita siasa za unga wa ngano. Unga wa ngano unaweza kuupika chapati, ukipenda unaweza kuupika sambusa, ukipenda unaweza kugeuza maandazi. Kwa hiyo ndio siasa ambazo upinzani umezoea. Leo wanaweza wakasema Lusinde mbaya, ukijiunga nao watasema Lusinde mzuri, hakuna mtu mwenye akili kama kamanda. Mimi NYALANDO nataka niseme namfahamu kama mwanasiasa togwa. Mwanasiasa togwa ni mwanasiasa aliyepoa, asiye na msisimko, lakini mwenye bahati. Ana bahati kwa sababu amekuwamo kwenye baraza la mawaziri, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Lakini nataka nikuhakikishie hapa, naongea wazi, wa Tanzania wanisikie na hata NYALANDO mwenyewe anisikie. NYALANDO tangu nimemfahamu akiwa mjumbe wa NEC hajawahi kusimama kwenye kikao chochote cha NEC akazungumza. Hajawahi kusimama kwenye kikao chochote cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa akatoa mawazo yake. Kwa hiyo namfahamu kama mwanasiasa togwa, lakini mwenye bahati. Kwa hiyo kuhama kwake na hoja alizozitoa, hebu tukubaliane Watanzania, tutumie akili nyepesi ambayo haihitaji kwenda shule. Hoja sita alizozitoa NYALANDO, kubwa kuliko yote, serikali inakigandamiza chama kinashindwa kuisimamia serikali. Ndio hoja ya NYALANDO. NYALANDO anaizungumzia CCM ya mwaka 75. CCM ya mwaka 75, katibu kata ndiye aliyekuwa mtendaji wa kata, DC ndiye aliyekuwa katibu wa CCM wa wilaya, mkuu wa mkoa ndiye aliyekuwa katibu wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kimbilio. Ukikosana naye kwenye chama unamkuta kwenye serikali, akikuweka ndani kwenye serikali anakuja kukumaliza kwenye chama. Hiyo serikali haipo. Na hii CCM mpya inayojengwa ambayo NYALANDO ameshindwa pengine kuielewa, haijengwi kwa mtindo wa kukandamiza, inajengwa kwa mtindo wa kuondoa siasa za hovyo, kuondoa siasa za majukwani, kupeleka siasa za kazi ambazo pengine kwake NYALANDO hajazizoea. Kwa hiyo mimi nimemtazama kwa mtazamo huo, na katika hoja sita alizozisema NYALANDO hakuna hoja hata moja inayogusa wapiga kura wake. Mniambie ni wapi ambapo NYALANDO amesema anatoka CCM kwa sababu haipeleki zahanati? Ni wapi ambapo alisema anatoka CCM kwa sababu haipeleki barabara? Yote aliyozungumza ni ya binafsi yake yeye NYALANDO, ambayo hayana uhusiano na watu wa jimbo lake. Kwa hiyo mimi namuona kama mwanasiasa togwa ambaye ameondoka, na hakika kuondoka kwa NYALANDO hakuna pengo isipokuwa kuna fursa kwa